Tayari huyu si mtoto wa chifu?
Ndiyo, ni yeye. Mbona anakimbia peke yake? Au ashaanza kugeukana wenyewe kwa wenyewe?
Sijui, labda itakuwa hivyo, maana utawala wenyewe huu.
Yaani kwa utawala huu ukitia neno tu umekwisha. Shemeji, nyamaza, tengeneza vingine.
Mama, hivi mjomba kaenda wapi?
Mjomba wako kaenda msituni kufuata kuni.
Ah, ina maana kanitoroka?
Wana mjomba wako mbona mna vituko sana? Mjomba wako kapita hapa kasema kaja kukuamsha mle ndani, umekataa kwenda.
Hata kama wewe mama, mtu anakufuata na usingizi. Mimi nikamwambia mjomba, subiri nimalize usingizi wangu afu twende wote, kaniacha.
Kumbe mjomba wako hana makosa, wewe ndio mwenye makosa. Yaani wewe ulale, mwenzio akusubiri mpaka umalize usingizi wako afu ndio muondoke wote msituni.
Mama, mimi najua wewe unamtetea yule kwa sababu ni kaka yako. Babangu na mimi akiwepo hai, angenitetea kama wewe unavyomtetea kaka yako. Mimi yatima sawa, niache mimi yatima.
Boka, maneno gani ambayo unazungumza wewe?
Niache mimi yatima.
We Boka, njoo. Boka. Mtoto mbona kazungumza maneno magumu kiasi hichi?
Safari yako imekuwa ya ghafla, mimi bado sijaridhia. Huu wimbo ni kwa ajili yako, naimba kwa hisia, natamani ungekuwepo. Haya mateso nisingepitia mama. Angu upo wapi mwanao, nateseka sijui kwa nini. Kuna kifo kinaondoka na tunaowapenda. Moyo ninaumia, sijui hata ulifananaje. Basi njoo hata ndotoni, angalau nikuone, hata kwa hisia. Kimya kimetanda ndani ya nyumba, sauti yako sisikii tena mama. Nilipoamka Kakuta kumbukumbu pekee zimebaki, machozi yananitiririka kimya kimya.
Sekunda, vipi? Mbona upo peke yako bila walinzi? Alafu sijawahi kukuzoea kukuona huko. Sekunda, mwana wa chifu, kulikoni huku?
Nimeamua tu kuja huku kupunguza mawazo, kwa sababu si unajua nimepatwa na msiba wa ghafla.
Ni kweli, kwa sababu hata mimi imeniuma sana. Kaka yako alikuwa ni mtu mzuri sana.
Tuachane na hizo mada. Kijana mchoraji, yaani kutoka kwenye kuchora hadi kwenye kuimba.
Ndiyo, naweza kuimba pia, na hii ni nyimbo niliyomtungia mama yangu, kwa sababu sijawahi kumuona toka nizaliwe.
Napenda sana kuimba. Unaweza ukanifundisha?
Utaweza tu, kikubwa ni nia, na kuahidi nitakufundisha na utaweza vizuri kabisa, tena zaidi ya mimi.
Nitashukuru sana kijana mchoraji. Alafu nakujua kwa jina la kijana mchoraji. Hivi jina lako halisi ni nani?
Aha, unataka kulijua jina langu? Basi hamna shida. Mimi naitwa vipi?
Nyoka.
Yuko wapi?
Nyoka yule pale.
Sekunda.
Bado hali yake sio nzuri. Tumejaribu kila njia, lakini chifu hali mbaya.
Kwa hiyo hamna dawa yoyote ya kumponyesha chifu, na kwa maana hii chifu hatopona tena, si ndio?
Ila ngoja tujaribu na hii njia. Leo nimekuja na hii dawa, ngoja tujaribu, labda itamsaidia.
Oh, jamani, chifu wangu, chifu wangu jamani, sikutegemea kama angefika hivi.
Hiyo nayo haijafanya kazi, ila inaleta matumaini. Huenda tukifanya zaidi ya mara mbili inaweza ikamsaidia.
Kijana, unaonekana unajiamini sana mpaka unapata ujasiri wa kumkumbatia mtoto wa chifu. Tena dada yangu kipenzi.
Hapana kaka, alikuwa anajaribu kunisaidia. Niliona nyoka na yeye ndio mtu pekee aliyekuwa ananisaidia.
Oh. Kijana, kuwa makini na hiyo miungu ambayo wewe unaiomba, iombe sana, kwa sababu Leo una bahati sana, la sivyo maisha yako yasingeiona jua la jioni. Nyumbani. Narudia tena, kaa mbali na dada yangu, kaa mbali na mwana wa chifu, vinginevyo unajua nini nitakufanya. Walinzi, nahitaji walinzi wawili. Huyo kijana asilione jua la jioni.